Wekundu wa Msimbazi Simba wapo Malawi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kombe la mabingwa barani Afrika. Na katika kujiandaa huko ziliibuka taarifa ya kwamba kocha ambaye amepewa kikosi hicho kukinoa kwa muda mfupi, na huku kikosi hicho kikiendelea kutafuta kocha mkuu, huyu si mwingine bali ni Juma Mgunda. Na taarifa zilizoibuka zikidai ya kwamba Juma Mgunda hana leseni ya CAF Diploma A, kwa hivyo hataweza kusimama kwenye benchi la ufundi wakati kikosi hicho kikiwavaa Nyasa Big Bullet kutoka kule Malawi. Kwa hivyo Simba watachukua kocha kutoka Simba Queens. Sasa mara baada ya taarifa hizo kuwa nyingi, basi shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likamaliza utata mara baada ya kutoa listi ya makocha wote ambao wanatambulika na CAF kwamba wana ile leseni ya Diploma A ya CAF mara baada ya kupitia katika kozi hiyo ambayo iliongozwa chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na shirikisho hilo limetoa taarifa ambayo inasomeka hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekuwa likifanya kozi mbalimbali za kuzalisha makocha katika ngazi tofauti tofauti zile za juu zaidi, na makocha wafuatao wanatambulika kuwa na CAF A diploma mara baada ya kupitia katika kozi hizo. Na katika listi hiyo sasa wametolewa makocha 21, na katika listi hiyo basi kama ulivyoona hapo katika namba 6 yupo Juma Mgunda. Kwa hiyo kitendawili hicho cha kusema kwamba Juma Mgunda hana leseni ya CAF Diploma A basi kimekwisha kuteguliwa. Kwa hivyo Juma Mgunda ataonekana kwenye benchi la ufundi na kuendelea kukinoa kikosi cha Simba kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Nyasa Big Bullet kule Malawi. Na mara baada ya taarifa hiyo kutoka, basi maneno yote yakawa kama amemalizwa hivi na kitendawili kikahamia kunako Coastal Union. Coastal Union wametoa taarifa na kudai ya kwamba hawana taarifa yoyote wala hawajaagwa na aliyekuwa kocha wao Juma Mgunda ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho cha Coastal Union mara baada ya kocha huyo kutangazwa kuwa ni kocha mkuu wa muda kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo hawana taarifa yoyote kuhusiana na kocha huyo kwenda Simba. Na Simba walitoa taarifa wakidai kwamba wanaishukuru Coastal Union kwa kumruhusu kocha wao kuja kuwa kocha wa Simba wa muda. Kwa hivyo kukazua sintofahamu hapo na watu wakabaki na maswali. Je, tuamini Coastal Union au tuamini wekundu wa Msimbazi Simba? Sasa kulizungumzia hilo tumemtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, huyu si mwingine bali ni Ahmed Ally, na kumuuliza juu ya mustakabali wa Mgunda kunako klabu ya Simba, lakini vipi kuhusiana na taarifa ambazo zinatapakaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari vikidai ya kwamba Mgunda ameazimwa na wala hajaingia mkataba wa kukinoa kikosi cha Simba, bali ameazimwa na akisha kukipitisha Simba kwenye kipindi hichi cha mpito, basi atarudishwa kunako Coastal Union. Na haya ndio ilikuwa majibu ya Ahmed Ally.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kimeondoka hapa Dar es Salaam majira ya alfajiri na kuwasili majira ya saa 4 katika mji wa Lilongwe pale nchini Malawi, na wakapumzika. Jioni ya leo tumefanya mazoezi yetu ya kwanza hapa katika mji wa Lilongwe, tayari ikiwa ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo wetu wa kwanza, hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa upande wa mashabiki ambao walianza safari majira ya saa 11 ya leo kwa njia ya basi, wao vile vile muda huu wanaitafuta Mbeya ili kuitafuta boda Kasumulu, wavuke hapo waingie Malawi. Natarajia kama watafanikiwa kuvuka hii leo, manake ni kwamba watawasili Malawi majira ya usiku mnene.
Naam, kwa maana hiyo unatuambia kwamba mambo yako shwari kuelekea katika mchezo huu.
Ya, tunashukuru Mungu, kila kitu kiko vizuri. Vijana wamefanya mazoezi yao ya kwanza hii leo na chini ya kocha mtaalam Juma Mgunda. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa sawa na mambo yatakwenda vizuri insha Allah.
Hapo hapo kwa kocha mtaalam Juma Mgunda, wenyewe wanamuita Pep Guardiola wa Tanga. Hivi kuja kwa Pep katika kikosi chenu yalikuwa ni makubaliano yenu na Coastal Union ama na Mgunda mwenyewe binafsi?
Ya, nimeona vile vile taarifa kuhusiana na klabu ya Coastal Union, lakini yote kwa yote kwa sasa hayana umuhimu sana wala ulazima. Tayari Juma Mgunda yuko Malawi, yuko na kikosi cha Simba, anaendelea kuinoa Simba akisaidiana na Selemani Matola. Muhimu kwa sasa kama Simba tunaangalia ni kwa namna gani tunavuka kiunzi chetu cha kwanza tukiwa na Juma Mgunda siku ya Jumamosi. Haya mengine yote hayana nafasi. Juma Mgunda Yuko Simba hivi sasa, yuko Malawi hivi sasa na amesimamia mazoezi ya Simba jioni ya leo kuelekea Jumamosi.
Na anabaki Simba kwa mkataba wa muda gani, wakati Coastal Union wamecharuka wakisema kwamba hayo ni makubaliano yenu nyinyi na Mgunda na wao hawajui chochote?
Juma Mgunda, makubaliano yetu ambayo tumeingia naye ya awali ni kocha wa muda, interim coach, sababu tunaelekea kwenye mechi hizi za CAF, ni lazima kocha anayestahili kukaa kwenye bench awe na vigezo rasmi vya CAF. Kwa hiyo tukaangalia kwa haraka haraka tukamwona Juma Mgunda anatufaa. Kwa hiyo mkataba wetu wa awali Simba na Juma Mgunda ni mkataba wa kocha wa mpito, kwa maana interim coach. Wakati huo sasa utawala ukiendelea na zoezi zima la kusaka makocha wa kudumu ndani ya klabu ya Simba.
Yote kwa yote, nini unawaambia sasa mashabiki wa Simba kuelekea katika mechi ya wikendi hii?
Ya, kitu nawaambia mashabiki wa Simba, siku ya leo imekuwa siku ngumu kwao, imekuwa ni siku ya kulalamika, imekuwa siku ya kuhuzunika na imekuwa ni siku ngumu sana. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba limepita la jana, tuelekeze akili yetu kwenye jambo kubwa la siku ya Jumamosi. Mchezo wetu dhidi ya Nyasa Big Bullet ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao tunahitaji kushinda. Kwa hiyo wana Simba, tuelekeze akili zetu huko tuweze kufanya vizuri kwenye hatua hii ya awali.
Nam ni meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali akizungumza na mahakama ya michezo jana. Na tulimsikiliza vizuri sana akituelezea kuhusiana na kuwasili kwa timu lakini na mazingira yaliyopo baina yao na Juma Mgunda.